Ushindani mkubwa. Vita yenu nyinyi ikoje ndani ya uwanja?
Vita ni kubwa, kila mtu anataka nafasi ya juu. Hakuna mtu ambaye kati ya hizo timu tatu hamna mtu ambaye anaitaka nafasi ya tatu. Huo ni uongo. Kila mtu anataka ubingwa, akikosa akae wa pili. Kwa hata sio kama nafasi ya tatu ndo tunaitaka sana. Sisi tunataka tukae juu, tunyanyue makwapa, ila Mungu ndo anapanga. Kwa mechi bado nyingi, lolote linaweza likatokea, lakini nafasi ya tatu hatuitaki. Sio kwamba nafasi yetu tunaona. Yaani sisi wenyewe tunataka nafasi hizo mbili za hapo juu. Tukikosa ya kwanza tupate hata ya pili.
Hapa hapa Azam Complex ambapo ipo ngome yenu, ndipo ambapo mlichukua pointi 3 mbele ya vinara Yanga. Ile scenario ilikuwaje na kipi ambacho kilitokea kwenye mchezo huo?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunaweza kumshukuru Mungu tumeweza kushinda mchezo ule. Ila mechi ilikuwa ngumu sana, lakini sijua timu kubwa zikicheza mechi inakuwa mechi ngumu sana, lakini mwalimu wetu tumeweza kumsikiliza kwamba Yanga wanacheza hivi, tucheze hivi, ndio maana tukaweza kuishinda ile game.
Kama ukiangalia format ambayo ilitumika kwenye mchezo dhidi ya Simba, yani inataka kufanana na ile ambayo ilikuwa ya mzunguko wa kwanza mlivyocheza Zanzibar. Kuna kipi ambacho mwalimu aliwaambia kuhusu mechi ya Simba?
Mwalimu alituambia kwamba Simba wanashambulia wengi, wanaenda wengi, mawinga wao wanaingia ndani, kwa mafulbeki wao wote wanakuja juu hai. Kwa hiyo tunapopata mpira tuini kwenye counter, kwa sababu wanakuwa mafulbeki wao wameenda. Kwa mimi na Jibrili, mwalimu alikuwa anasema kwamba mpira tukija kupata tukimbie kwenye maeneo yaliyoondoka wazi. Ndio hata goli letu la kwanza na hisi ulikuwa ni mpango wa mwalimu.
Idi, miongoni mwa nyota wachache wa Tanzania ambao naweza nikasema wana historia kipekee kwenye mpira ni wewe mpaka hapo ulipofikia, kwa maana kwamba leo upo Azam. Wachezaji wengi sana wanazitafuta hizi nafasi mpaka kufika.
Uvumilivu, nidhamu, kuwasikiliza watu wanakuambia nini na kumuomba Mungu, na mimi ndio kitu pekee hadi leo kilichonifanya mimi kwa hapa.
Yupo mtu ambaye leo kikaa unakumbuka kwamba yeye ndo amefanya mimi naitwa Idi Nado?
Sio yupo, wapo wengi.
Wow.
Nikisema yupo mmoja nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kuna watu wengi wameweza kunifanikisha hadi mimi leo kuwepo hapa. Ila wa kwanza Mwenyezi Mungu, yeye ndo aliyepanga mimi ni hapa.
Sahihi.
Lakini kuna watu ambao walionisaidia kimawazo, kipesa, yani vitu vingi tu mpaka leo mimi kuwepo hapa. Kwa hiyo ni sio yupo, ni wapo wengi, na pia nawashukuru, na pia kwenye dua zangu waga nawaombea sana.
Moja kati ya interview nimefanya hapa leo Azam FC, nimezungumza na Zidane ambaye alikuwa Croatia, lakini ukamuuliza role model wako ambao mtu ambaye anakuinspire sana hapa Azam ni nani? Ukazungumzia Idi Nado. Ni kitu gani ambacho ukakimjenga zaidi kwa Zidane?
Zidane ni rafiki yangu, mrangi mwenzangu, mimi na yule ni kabila moja, tumetokea mkoa mmoja. Kwa hiyo yeye kuja hapa ni mgeni na mimi ni mwenyeji hapa, muda mrefu nipo. Kwa hiyo nakuwa namwambia hapa watu wanaishi hivi, namwambia na kuna vitu vingine vya kwenye uwanja mimi pia nimemtangulia kucheza, sababu mimi na yule tunacheza position moja. Kwa kuna vitu vingi nimemtangulia, kwa waga na kuna vitu waga namuelekeza tufanye hivi tufanye hivi ili Kondoa wajivunie kuhusu si. Kwa ni mtu ambaye naongeaga naye tukipata muda tunapiga sana story. Ni hivyo, namjenga vitu vingi na yeye alivyokuwa navyo ananijenga.
Ili ugumu wa kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania upo kwa mawakala, upo kwa wachezaji au ni management za wachezaji husika ambao wanawasimamia wachezaji hao?
Swala hilo mwanangu siwezi kulizungumzia kwa sababu sina experience nalo. Kwa sababu sijawahi kwenda ndo kucheza nje.
Kwa hiyo wewe una ndoto za kucheza nje ya nchi?
Nazo, lakini sijawahi kwenda kucheza nje. Kwa hiyo sijui yani huko ugumu unakujaje kwa sababu sijawahi kufika kwenda ndo kucheza pro. Kwa hiyo hapo nikiongea nitakuwa nimeongea uongo baba.
Idi Nado, ndoto ni timu gani unaipenda uende kucheza barani Ulaya?
Ulaya mbona mbali?
Hapa hapa Afrika tu ndugu yangu. Kuna timu nyingi. Kuna timu nyingi. Kuna Kaizer Chiefs. Yeah.
Sawa, lakini umewahi kupokea ofa kutoka nje ya nchi?
Ye, niliwahi mara kadhaa sema nakuwa nilikuwa nina contract yani.
Ah, uliwahi kupokea ofa?
Niliwahi kupokea Misri, Morocco, sema nika nina mkataba, kwa hiyo inakuwa ngumu hapa timu yenyewe yani zilikuwa sio kubwa, ni timu za madaraja yani ya ligi kuu yani lakini sio kubwa.
Ya chini.
Kwa hiyo inakuwa labda Azamu wakiwatajia kiasi hicho hawawezi ku afford, kwa hiyo inakuwa kwa mimi nakuwa naendelea tu kubaki.
Unakuwa gumu. Kwa mwenyewe ulitamani kwenda.
Mimi natamani hata kesho.
Sawa, neno lako ni lipi sasa kwa vijana wengine, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yanachipukia sana kwenye soka na kuna wachezaji wengi wana ndoto za kuwa kama nyinyi. Una lipi sasa la kuwajenga, at least wakikusikiliza wanasema tulisikia brother Nado ameongea, nikifanya hivi nikifanya hivi naweza kufikia malengo.
Mimi cha kuwajenga wamuombe Mungu, wafanye mazoezi, wawe na nidhamu, wasikilize vitu vizuri na watu ambavyo wanavyoambiwa, maneno ya kuwakatisha tamaa